Vyako mchezo ambao unaweza kukwambia kwamba unakaa nyuma tofauti ya alama ngapi dhidi ya mtani, maana idadi ya michezo inakuwa imebaki sawa. KMC wakatangulia kabla ya mnyama kurudi, sawa bwana, na jambo kuwa jambo. Mandala, kabla ya kuja kumsikia kocha, pressure hii mmeimaliza?
Sisi nyinyi kama upo Simba unaweza ukahisi pressure. Lakini wenyewe wana Simba tunajua sio pressure. Kwa quality ya kikosi chetu sasa hivi tunajua sio pressure, na tulijua hivi vipolo sisi tunavila. Tuna friji nzuri ambayo inapasha vizuri vipolo na vipolo vichachi tunavila. Sasa sisi inategemea tunakulaje kwa kipolo. Unajua kuna muda mashabiki wa Simba tunamisi ile mwamko. Sio kila mechi unaingia unashinda goli 3 goli 2. Kuna muda tunajitahidi hata kuongea na uongozi tuwe tunatanguliwa hata goli 1 ili tupate kidogo mechi iwe na test. Kwa mfano tulivyofunga goli 1 na KMC tuliona tatu wa Yanga kaanza kupost sisi, kumbe sisi tulitafuta yenyewe test. Lakini baadaye tunajua kinakuja kutokea, tumefurahi, tumeenjoy test ilikuwepo, tuliona Kigoma, sio jana Kigoma. Tulipiga Kigoma mpaka saa 3 usiku tunafukuzwa pale KMC. Ni furaha tu Simba Sports.
Ni furaha ambayo mnayo.
Sisi tuna furaha kubwa. Na tunaona kuna kipolo kimoja kimebaki ambacho tunatarajia kukimalizia tarehe 15. Iko kipolo ambao ni Juni tarehe 15.
Juni 15.
Kipolo kimoja na mechi 3 za ligi ambazo zilizobaki tumalizie. Tunatarajia kutangaza ubingwa Simba Sports Club.
Bana, wakati Mandala akiwa anazungumza hivyo, wameshinda michezo minne ambayo wamecheza ndani ya siku 10 toka Mei 2 mpaka Mei 11. Hapo jana Simba wamecheza michezo minne wakiwa wamefunga idadi ya mabao 10 na wao wamefungwa mabao 3 tu. Hakuna mtu ambaye unaweza kusema watu walitegemea, lakini kulikuwa kuna hofu ndani yake hizi siku na vitu kama hivyo. Sasa kocha mkuu wa kikosi cha Simba Fadlu Davids anaelezea namna ambavyo wameweza kulifanikisha hili, akitoa pongezi na sifa kwa wachezaji pamoja na watu wote wanaohusika ndani ya kikosi cha Simba, ikiwemo technical bench, madaktari, kila kitu, na akitoa ushuhuda ya kwamba Budo mechi ya jana walisema asicheze kwa sababu mechi iliyopita alitumika sana, lakini akafanya maamuzi magumu akampanga na Budo akamaliza kama man of the match. Huyu hapa kocha Fadlu akizungumza siri ya hiki walichokipata ndani ya siku 10.
Yeah, it's very difficult to switch from the semi-final euphoria coming at the airport, and now we had a meeting to say, okay, this is what is ahead of us in 10 days. We have these 4 matches, and of course we want 12 points. Trust me and the technical team in relation to who plays. Don't be angry if you're out. Support your brother if he's playing. I have that mentality, and that mentality was all over every position. The player that played, the one that was on the bench, he supported him. Today, Fernandez was not in the squad. He came there to support the players. And that's what you need. You can't win leagues. You can't win 3 trophies. You can't challenge for 3 trophies if you don't have a squad, if you only rely on 11. And this is credit, like I said, it's the backroom staff, it's the medical team, it's the fitness department, working behind the scenes to keep the players fit. And then I have an easy job then to decide which tactical approach and which player I'm going to use. And then, of course, looking at the data with the fitness department, we always give recommendations. Like today, they said Joshua Mutale shouldn't start because of his load in the last match. But, of course, I took the decision to start him. But these are normal technical team workings. But that's why I say a huge credit to the physical department, huge credit to the medical department for keeping our players available at any time.
Yes, huyo ni kocha Fadlu Davids akizungumza namna ambavyo wameliendea jambo hili kutoka kwenye michezo ya nusu fainali na kuja kwenye hiki. Ameweka wazi kwamba haikuwa rahisi, lakini ilikuwa ni jambo la kila mchezaji ndani ya timu kujua umuhimu wa jambo hili, lakini pia benchi la ufundi pamoja na department nyingine zote, na akitoa pia pongezi kwa Mavambo ambaye hakuwa sehemu ya mechi lakini alikuja kwa support wenzie, na unaweza kuona kwenye eneo la Joshua Mutale ameligusia pia kwamba watu wa hivi ni utimamu wa mwili walimwambia bwana kocha, huyu mechi ya Pamba aliubonda sana huyu, leo asicheze. Akachukua maamuzi magumu akamchezesha na Mutale akamaliza kama man of the match.
Ibra, naomba kwa heshima ya Simba au mashabiki wa Simba, kama kuna sehemu Mutale wana Simba tumemkosea tusamee. Yaani kama kuna sehemu yoyote sisi tumemkosea Budo atusamee. Kwa kweli katu surprise vibaya. Sisi wana Simba wenyewe kiwango anachotuonyesha wenyewe tunashangaa. Hatusamee sisi Mutale. Sisi tumempokea na ule uchezaji wake sisi tunamweka katika moja kwa moja katika wachezaji wetu wa historia, hakuwahi kutokea kufika Simba Sports Club.
Wapi?
Mutale ule unamuona winga.
Acha mambo yako.
Winga hatari.
Mutale bado anadili. Jana yenyewe baada ya mechi nani Fabrice Ngoma anasema Mutale ambaye nilikuwa namtaka ndio nimeanza kumuona. Mutale bado anadaiwa bwana Mandala.
Anadaiwa sawa kiwango anachokionyesha.
Bado Mutale bado anadaiwa. Wakanda, wakati ilikuwa tunazungumza hivi Simba Sports Club tunaona jambo lao ambao tulikuwa tunaliona ni zito lililokuwa linawakabili wamefanikiwa. Kocha anazungumza togetherness ambayo wanayo ndio ambayo imeweza kuwafikisha hapa.
Yeah, kuna muda ukishakuwa unaichezea Simba Sports Club, kucheza Simba kunakuja na gharama kubwa sana, na moja kati ya gharama kubwa ambazo zinakuja wewe kucheza Simba, wewe kuwa kocha wa Simba ni matukio kama haya. Kuna siku unaweza ukajikuta kwamba una mgandamizo wa michezo mingi katika muda mchache. Sasa kwa sababu ulishakubali kuitumikia hiyo gharama, there's no way out. Ni lazima uende ukaipambanie michezo yote, na sio tu kwenda kucheza uwanjani, bali tayari unaichezea Simba Sports Club. Mentality ya Simba kwenye ligi kuu Tanzania bara, kila mechi ambayo wanaiendea, haijalishi wanacheza na nani, hata wao wanacheza na Yanga, hata wao wanacheza na Azam, kichwani mwao huwa wanawaza twende tukashinde huu mchezo. Kwa hiyo tayari mentality wise unajua unacheza Simba, mechi mnatakiwa kushinda, haijalishi mnakutana na mechi either mnacheza leo, kesho na kesho kutwa, ni lazima mechi zote mziendee mkiwa mna lengo za kuokota alama tatu. Kwa hiyo kwangu mimi well sio haikuwa safari nyepesi hata kwenye projection ya namna gani ambavyo Simba anaweza akatoboa kwenye hizi mechi nne. Obviously ningeweza kuwa rate kwenye 80% kati ya 100, lakini good enough kwa standard ambayo wameionyesha. Hamna game ambayo wameicheza chini ya kiwango, game takriban zote, hata game ya kwanza ambayo mwalimu alijaribu kufanya rotation, eventually akaja akakama utakiwa kama mshindi baada ya dakika 90. Ilikuwa ni kwa mfano ile game dhidi ya Mashujaa, yes, mechi ya Mashujaa kuna rotation alifanya.
Ya mechi ya Mashujaa. Takriban mabadiliko ya wachezaji watano kutoka kwenye mechi iliyokuwa imepita
Yes, lakini baadaye akarudi akafanikiwa kuchukua alama kwenye ule mchezo. Kwa hiyo ni kitu kizuri kuona kwamba watu ambao wanaitumikia klabu yenye demand kubwa wanafanikiwa kudeliver hata kwenye muda ambao pressure inakuwa kubwa juu yao. So this means kwamba Simba wamepata watu wenye mentality sahihi. Ukimsikiliza kocha kwa mfano tu interview ya leo, kuna muda anasema kwamba technical department inajaribu kumpumzisha Joshua Mutale Budo, lakini kocha anaona no demand au mchezo inamhitaji Joshua Mutale Budo. Budo ambaye kibinadamu utaona yes anatakiwa kupumzika, lakini kwenye uhalisia sasa hatakiwi kupumzika kwa sababu ya mahitaji yake uwanjani.
kwa sababu ya mahitaji
Mwisho wa siku kocha anamrushia jezi, Joshua Mutale anaivaa ile jezi, anaenda kuproduce performance ya man of the match. Kwa hiyo inakuonyesha kwamba okay, kuna wachezaji ambao wako tayari kubeba silaha zao kwenda kuipambania Simba Sports Club. At the same time kocha yuko tayari kurisk kila kitu, hata kurisk ushauri ambao alipewa na technical department yake kusema kwamba no, hii ni Simba Sports Club. Joshua Mutale, yes, umecheza juzi tena kwa kiwango cha juu, hapana, leo utavaa tena jezi uende. So mentality wise Simba wameonyesha ukomavu. So hichi ambacho anaendelea kukiproduce, well, naweza nikawapongeza kwa sababu kushinda game 4 ndani ya siku 11 ni kitu kikubwa sana kwa upande wao. Tena game ambazo ukiangalia intensity ilikuwa juu.
ya juu.
Rejea mfano game dhidi ya Pamba, yawezekana yes Simba alishinda 5, lakini ukitaka kupima intensity angalia namna Pamba ambavyo walikuwa wanawafika wachezaji wa Simba Sports Club. Rejea game dhidi ya Mashujaa, one of the games ambazo ili produce fouls nyingi sana. Mashujaa alifanya fouls zaidi ya 34, huko Simba akifanya fouls 3 kama sio 2 mechi nzima. Kwa hiyo unajikuta kwamba intensity ya ule mchezo pia ilikuwa juu. Lakini licha hiyo intensity yote kuwa juu, mwisho wa dakika 90 Simba Sports Club anafanikiwa kuondoka na alama zake 3. So this inaonyesha kwamba mentality wise wako tayari kuipambania Simba Sports Club.
Na kwa mazingira, kwa sababu umegusa namna ya kuirate Simba, na Simba inaonekana kadri ambavyo muda unaenda ndivyo ambavyo kama ina gain kila siku unavyoenda. Hatukuiona kama inaweza kafika finali, imefika finali. Sasa hivi tunavyozungumza ni tofauti ya alama moja dhidi ya Young Africans kwenye msimamo wa ligi tangu walivyofungwa Oktoba 19 na Young Africans 1-0 mpaka leo Simba hajapoteza mchezo wowote. Ana michezo 20 mfululizo pasipo kupoteza.
Na ina sare 2 katikati.
Of course katika hiyo michezo 20 kuna sare 2, kwa hiyo kashinda 18. Sio mwendo wa kawaida. Mnyama ameenda anakuwa, au vile mwanzo tulikuwa tunamchukulia poa kwa sababu tulikuwa tunahisi ana wachezaji wa kawaida. Hiki ambacho amekionyesha so far. Hii ilikuwa ni timu bora tangu mwanzoni au ni progress ambayo inaenda kutokana na mwenendo wa ligi unavyoenda?
Faida ambayo Simba na Yanga huwa wanaipata kwenye ligi yetu ni kwamba hawahitajiki kuwa bora ili kushinda mechi. Sasa katika kitu ambacho Simba alikifanya mwanzo wa msimu, aliassemble wachezaji ambao wangeweza kumgarantia yeye kushinda michezo ya ligi kuu Tanzania bara. Lakini sasa katika hiyo project ya ambayo alianza nayo ligi, Ime catch up katikati ya msimu, halafu imemtengenezea ubora mkubwa sana, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo mwalimu alikuwa anaunda timu yake mwanzoni mwa msimu, kuna muda ulikuwa umuelewi Fadlu, mashabiki wa Simba wenyewe walikuwa wanapiga kelele, mbona timu inashinda lakini haicheze vizuri. Baadaye akaja akaongezewa, yes, baadaye akaja akaongezewa Elie Mpanzu kwenye timu, ni kama akawa amepata chumvi kwenye mboga yake, timu ikaanza kucheza vizuri sasa.
Kikosi cha kauka nikuvae. Hii nchi.
Baada ya timu kuanza kucheza vizuri tayari na mwalimu ambao akakubali kwamba mimi sina wachezaji wengi kwenye timu yangu, mimi wachezaji wangu ni kina fulani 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 na fulani, hawa ndio ambao wataniundia msingi wa timu. Good enough, kulikuwa kuna imani ambayo ilikuwa inamtengenezea kivuli nje ya uwanja kwamba sisi tunatengeneza timu. Kwa hiyo kile kivuli kilikuwa kinamfanya mwalimu okay, ni sawa na alipata room ya kukosea, kwamba aliruhusiwa kukosea. Maana alivyo akiamini kile kikosi chake cha kwanza, yawezekana kinge backfire, asingepata matokeo, bado kile kivuli cha tunatengeneza timu kingekuwa kinamlinda. Lakini good enough, kupitia kile kivuli cha tunatengeneza timu, kumbe kivulini alikuwa anatengeneza bomu lingine ambayo mwisho wa siku tumekuja kuliona sasa hivi kwamba timu ameitengeneza, na mwisho wa siku sio tu ametengeneza timu nzuri, bali ametengeneza timu nzuri yenye ushindani. Kwa hiyo kwangu mimi credit zitarudi kwa mwalimu Fadlu, kwanza kwa kusimamia imani yake kwamba hawa ndio wachezaji ambao mimi nitaenda nao, nyie wengine mtakuja taratibu kwenye timu. Yawezekana angekuwa ni kocha mwingine angeingia kwenye pressure ya mashabiki wa Simba, Deborah Mavambo tungekuwa tunamuona kikosini, licha ya kwamba kwenye tactics za mwalimu Fadlu Deborah Mavambo alikuwa sio perfect match kuliko Fabrice Luamba Ngoma. Mwalimu akaamua Deborah kaa hapa, Fabrice kaa hapa, ndio tunaenda na nyie, ndio mwisho wa siku leo hii ya kupona kwa Kagoma, lakini pia kulikuwa kuna issue ya Chamu pamoja na Hamza.
Na kupona kwa Kagoma pia kukaja kutengeneza kitu kingine cha tofauti na Hamza
Yawezekana kabisa angekuwa ni kocha mwingine, favorite angekuwa ni Chamu pamoja na Che Malone Fondoh, lakini kocha akamwambia Chamu utakaa hapa, Hamza ndio atakayeanza kwenye timu.
na Chemalon.
Mwisho wa siku timu ile pale imekaa sasa hivi sio tu timu nzuri, bali ni timu nzuri yenye ushindani ambayo bado inampa mwalimu room ya kuifanyia maboresho msimu unaofuata.
Uendani.
Leo hii kwa alichokiattain, yawezekana kabisa labda kwa bahati mbaya akadondosha mataji yaliyo mbele yake, lakini mwisho wa siku atapata ground ya kusema kwamba kile kivuli mlichoniwekea mwanzo wa msimu kile nimekitimiza.
Kuna picha.
Sasa msimu unaokuja ashaonyesha guarantee kwamba huyu tukimuongezea wachezaji wawili ama watatu, hii timu itakuwa ishikiki.
Yes, hiyo ni kuhusiana na Simba na mwendo wao namna ambavyo ulivyo. Ukiwa unamgusa Shamo hapo, mchezaji mwingine ambaye alitajwa sana mwanzoni mwa msimu ni Shomari Kapombe, na wale ambao walikuwa wanafananishwa nao wote wako pembeni, yeye kaendeleza pale.